Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kimeendesha hii leo mafunzo ya kuwajengea uwezo viongozi wa dini pamoja na kamati ya katiba na sheria ya TLS juu ya uchambuzi wa sera, miswada na sheria mbalimbali, ambapo viongozi wa dini wameelezea umuhimu wa mafunzo hayo.
Kwa kweli kikao hiki ama mkutano huu ama uwezo tunaojengewa katika masala haya ya kisheria ni jambo ambalo limekuja katika wakati mwafaka. Jambo ambalo limekuja katika wakati mwafaka. Sisi kama viongozi wa dini kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao tuna jamii kubwa sana ambayo tunailea, lakini kadhalika hii jamii ambayo kwamba tunailea ndo ambao wanaotakiwa kutunga hizo, kutoa sheria, kutoa ile miongozo. Sasa sisi kama viongozi wao kujengewa uwezo namna ya kuwaongoza watu wetu ni jambo ambalo sisi tumeliona kwamba ni jambo nzuri sana. Lakini nasema kwamba sasa hivi sera ziko nyingi sana, na kwa bahati mbaya nyingi tunaziona zinaibuka ibuka, yani hatujui hata ile namna gani au wapi palikuwa pa kuingilia. Sasa TLS ikiwa wanachokifanya kwa kweli ni kitendo cha kushukuriwa. Mimi kwa niaba ya wenzangu tunashukuru sana, kwa maana ya kwamba kwa kikao hiki, kwa mkutano huu, kwa warsha hii tutapata uwezo, weledi na ujuzi wa namna ya kuandaa hizo sera, lakini kuwajenga watu wetu kushiriki katika maandalizi ya sera na mambo mbalimbali ya kisheria. Sasa hivi tunaona mambo ya kodi, watu wanalalamika katika mambo ya watoto, kina mama, mambo ya mirathi. Kuna mambo mengi sana ambayo ni matatizo katika jamii. Sasa sisi tukipata uwezo wa kuweza kuwaongoza watu wetu wakashiriki vizuri katika kutunga sheria katika nchi yao, kutoa mawazo mazuri, kwa kweli nchi yetu itastawi.
Jina langu naitwa John Bunyani, nimetoka Mbeya, na kwa kweli juu ya washa hii au mafundisho haya yametuwekea hata msingi wa kiwango cha juu kwa ajili hata ya kuelimisha wachungaji wengine ambao hawajabahatika kufika hapa pamoja na washiriki ambao wakati mwingine hawajui, japo kwa uchache ambao tumeupata, lakini tunaweza kuwaelekeza na tukifata hata kanuni zetu za kidini ambazo Mungu anaeleza zinaweza kuwasaidia sana. Naamini mafundisho ni mazuri na tunaendelea nayo.
Hata hivyo, mtendaji mkuu wa TLS Mheshimiwa Caleb Gamaya amesema kuwa wametoa mafunzo hayo kwa viongozi wa dini kwa kuwa viongozi hao wana kundi kubwa la watu na sauti kubwa za kiroho, hivyo ni rahisi kupeleka elimu kwa waumini wao.
Tuna warsha hii ya siku mbili katika swala la utungwaji wa sera na miswada ya kisheria. Kwa hiyo kwa ndani ya siku mbili tutakuwa tunajifunza sera ni nini, miswada ni nini na inapitia hatua zipi. Lengo kubwa kuwafundisha hawa ambao ni viongozi wa dini ni moja kubwa sana kwamba sheria zinatungwa na wananchi, kupitia wawakilishi wao. Mchakato mzima wa utungwaji wa sheria unaanza huko kwa wananchi. Baada ya hapo wawakilishi wa wananchi wakikutana pamoja wanazungumza mambo ya kisheria. Sasa anayeleta mswada kule bungeni anaweza kuwa ni waziri, yani serikali, anaweza kuwa mbunge binafsi, au wanaweza kuwa watu wengine kupitia kwa mbunge binafsi, mbunge ambaye yuko bungeni. Sasa walioko bungeni wakizungumza, wale wanasheria kwa sababu wao wamesomea, wataenda kuandika sheria kwa matakwa na kwa mujibu ya wananchi. Sasa viongozi wa dini wana kundi kubwa sana la wananchi kwa dini mbalimbali. Ukienda misikitini tunajua watu wengi sana wapo, ukienda makanisani watu wengi sana wapo, na hata ukienda katika sehemu zingine zozote za jumuiya utakuta kwamba viongozi wa dini wana sauti kubwa za kiroho. Kwa maana hiyo sasa, ili mchakato mzuri wa utungaji wa sheria ueleweke kwa kila watu, tumewachukua hawa sasa kama kuwa chachu ya sehemu mojawapo ya kuwafundisha mambo ya kisheria na utungaji wa kisheria. Na hii tunataka ipunguze malalamiko yale ya moja kwa moja kwamba labda wabunge wetu wanatutungia sheria mbaya, labda serikali inatutungia sheria mbaya, au labda wanasheria wanaandika sheria mbaya. Tunataka wote wajue kwamba hii kazi ya utungaji wa sheria ni ya watu wote. Kwa maana hiyo tunajaribu kupanua ushiriki wao katika utungwaji wa sheria, na ndio lengo kubwa zaidi kwamba shughuli ya utungwaji wa sheria Ushiriki wa pamoja na kwa namna gani wanashiriki, na pale ambapo watu huwa wananyamaza, wananchi wananyamaza, basi wapaze sauti zao kupitia kwa viongozi hawa, au wao wenyewe wapaze sauti zao kupitia viongozi hawa. Na hii italisaidia sasa bunge linapoita maoni ya wadau, kwa sababu pale ambapo wanaona mswada haujaongea mambo ambayo wanayataka, basi waende wahudhurie kwenye vikao vile vya maoni ya wadau waweze kutoa maoni yao. Itakuwa sasa ni jukumu la bunge kujaribu kuona kwamba hawa waliojitokeza wanahitaji muda gani na kadhalika. Lakini sisi kazi yetu kama chama cha mawakili Tanganyika tunajaribu kueneza Injili, yani tunajaribu kusambaza ujumbe wa utungwaji wa sheria kwa watu wote. Hilo ndilo lengo halisi na ndilo lengo kuu kwa nini tunao watu hawa kwa muda wa siku mbili.
Mafunzo hayo ya siku mbili yaliyoanza hii leo jijini Dodoma yatamalizika siku ya kesho ya tarehe 17.